Karibu tena mtazamaji kwenye simulizi ya leo. Mimi ni msimulizi wako Locho Bagna. Hadithi ya leo imeandikwa na Augustine Otieno Mrunga, mwalimu katika shule ya upili ya wasichana ya St. Teresa's Girls iko kule Kitale. Na simulizi ya leo ni kuhusiana na kijana mmoja aliyeitwa Hiho, alikuwa mtundu kidogo. Kwa hivyo usisahau kulike na kusubscribe kwenye hii channel ili uweze kupata simulizi nzuri na tamu kama hizi. Bila kupoteza wakati, wacha tuingie kwenye simulizi ya leo. Nilibahatika sana kusoma katika shule ya upili ya Hillside Noble Academy iliyokuwa maarufu kwa kufanya vyema katika mtihani wa kitaifa. Shule hii ilipatikana katika kata ndogo ya wilaya ya Mezawembe. Tulikuwa tunaenda shuleni kila siku na kurudi jioni nyumbani. Na kwa ajili ya maandalizi ya mtihani wa kitaifa ilibidi tubaki shuleni ili tuongezee masomo ya ziada. Maana hatukuwa na muda mwingi kabla hatujakalia mtihani. Darasani tulikuwa na watoto takriban 50 na kila mmoja alikuwa na sifa zake. Tulikuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa jirani yangu na tuliambatana naye njia moja kila siku. Kijana huyu alijulikana kama Hiho. Hiho alipenda kuvaa suruali iliyochanika makalioni, ilipigwa viraka mbalimbali ambavyo havikushabihiana na sare ya shule. Shati lake nyeupe lilibadilisha rangi na likawa la rangi ya udhurungi, ishara ya kuonyesha kuwa limekosa maji kwa muda mrefu. Hiho aliogopa maji na walimu walimkumbusha kila mara kuwa uchafu wake ulikuwa na uwezo wa kusaidia mimea kumea kwa haraka na kutoa mazao maradufu. Hiho alikuwa mkubwa kimwili, miguu yake ilipinda kama mpiga ngoma na macho makubwa yaliyong'aa kama tochi za usiku na tabia za kutisha zilizowafanya haswa wanafunzi wengi kumkwepa kila mara. Hiho alikuwa na sauti nzito na kicheko kilichosikika hata kwenye kona za darasa. Hiho alikuwa mtundu na mara nyingi alipenda kuwakandamiza wanafunzi wadogo haswa kama mimi. Hata wakati mmoja alifukuzwa shuleni kwa kumtishia kumdunga kisu kiranja kwa kumwandika kwenye orodha ya wanafunzi waliokuwa wakipiga kelele darasani. Hiho alipenda sana kurudia chakula mara mbili au tatu, kwani alikuwa na uwezo wa kubadilisha sura yake kwa kuifanya mapua yawe marefu au kupinda mdomo wake na kurudi kwenye foleni ya chakula. Wapishi pia walimfahamu sana kwa tabia zake za kihuni. Hiho alijitungia sheria zake mwenyewe hasa wakati wa maakuli. Si mara moja wala mara mbili alipatikana akitumia nguvu kuwanyang'anya chakula wanafunzi wengine wakati haswa hakupata fursa ya kurudia chakula. Nakumbuka sana siku hiyo ilikuwa Ijumaa wakati wa tea break. Lucas, mmoja wa wanafunzi, alijikuta mikononi mwa Hiho. Bila huruma, Hiho alikuwa akinyemelea kopo lake la uji kama simba marara anyemeleavyo windo lake. Kwa bahati mbaya au nzuri, siku hiyo mwalimu Makali ndiye aliyekuwa kwenye zamu, na mwalimu Makali alikuwa maarufu kwa vichapo vyake vya ghafla na vitisho vya kimya kimya. Alikuwa pia mchache wa maneno na mwingi wa matendo.
Alikuwa na nguvu na juu ya nguvu hizo alijulikana kwa kauli yake maarufu, mtu aliyeua simba mfu, iliyoandikwa kwenye shati lake la kijivujivu. Angelivaa shati hilo alilovaa kwa nadra sana, basi wanafunzi wangeliona cha mtema kuni iwapo ungepatikana kwa kosa lolote. Basi siku hiyo, kabla Hiho hajajua nini ni masaibu gani yalikuwa yanamngojea, kofi moja la ghafla lilitua kwenye shavu lake la kushoto. Kofi lenyewe lilikuwa na nguvu kiasi cha kumfanya aone vimulimuli. Kilichonishangaza zaidi, licha ya uzito wa lile kofi na jinsi Hiho alivyoporomoka chini, kopo lake la uji alilolibeba halikumwagika hata tone moja. Yule jamaa alibaki amelishikilia kopo kana kwamba lilikuwa sehemu ya mwili wake. Huyu ndiye Hiho ambaye tuliandamana naye usiku baada ya masomo ya jioni. Nilikuwa na kawaida ya kuandamana naye kwa sababu tuliishi mtaa mmoja, na ingawa kila safari ilikuwa yenye vitisho. Hiho kwa sauti yake nzito alitoa milio kama ya paka, punda, simba na hata nyoka, akijifanya jasiri sana. Lakini kwangu hizo sauti na milio zilikuwa za kutisha. Kila hatua barabarani ilikuwa kama kufuata kivuli cha mauti. Nilikuwa nikienda nyumbani nikiwa nimekaza buti, lakini ndani nilitetemeka kama jani la mgomba. Mara nyingi nilibaki nimeduaa na uoga umenivaa sana mpaka nilipofika nyumbani. Mambo haya yalinisumbua sana akilini, na hata nilipobaki shuleni kusoma sikuelewa sana, kwa maana mawazo yalinigubika na niliwaza sana kuhusiana na safari ngumu iliyokuwa mbele yangu. Safari hiyo ilikuwa sawa na kuibeba roho yangu mkononi. Hiho angetumia vitisho na hivyo kunifanya kuogopa sana. Siku moja mvua ilinyesha sana wakati wa masomo ya ziada ya jioni. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema it has rained cats and dogs. Na tulipokuwa tukirudi nyumbani tukakumbana na changamoto kubwa sana. Daraja la miti kuukuu lililovuka mto mkubwa wa Kiberenge lilikuwa limesombwa na maji. Na ndiposa tufike nyumbani ilikuwa ni dhahiri shairi tupite kwenye daraja hili lenye miti miwili kuukuu. Daraja hili lilihitaji kupitwa kwa ustadi sana. Ungetembea polepole ili usitumbukie kwenye maji ya mto huu mkubwa, mto wa Kiberenge, kwa sababu miti iliyotumika kama daraja ilikuwa inateleza sana wakati wa mvua. Tofauti na siku nyingine, usiku huu maji yalikuwa yamejaa na kubeba miti iliyotumika kama daraja. Hatukuwa na njia nyingine ya kurudi nyumbani isipokuwa kuvuka mto huu wa kutisha. Kwa hivyo ikawa vigumu sana sisi kupita. Njia ya kupita ilikuwa tu ni moja ya kuvuka mto huu. Ilikuwa mpaka upite kwenye hii daraja kuelekea ng'ambo ya pili. Daraja lilikuwa limesombwa na maji na kiza kilikuwa kimetanda. Ilikuwa mida ya saa 2:30 usiku na mwezi na nyota zilionekana kwa mbali kwa sababu mawingu yalikuwa yamefunika sehemu kubwa ya mbingu. Kwa hivyo ulihitaji kuangalia sana kwa makini sana ili uweze kuona. Moyo wangu ukawa unadunda kwa kasi kama ngoma ya sherehe. Niliwaza sana moyoni na ikabidi nimuulize Hiho, Je, leo tutafika vipi nyumbani? Tazama jinsi daraja lilivyosombwa na maji. Hiho kwa ujasiri wake wa kawaida akaanza kucheka kwa bezo na kusema, hii ni rahisi sana. Nani asiyeweza kuruka hapa? Mimi nilijikunyata kwa uoga wangu. Wewe kijana mwoga, wacha kunipotezea wakati. Ruka haraka twende nyumbani, lazima utangulie ndio nikufuate. Hiho alisema kwa kejeli. Ilikuwa ni lazima tuvuke mto huo. Nilivuta pumzi, nikarudi hatua chache nyuma na kuhesabu moja mbili, kisha nikaruka kwa nguvu zangu zote. Kwa bahati nzuri nilitua salama upande wa pili, ingawa miguu yangu ilikuwa inatetemeka kama minazi kwenye upepo mkali kutoka baharini. Nilipiga ishara ya msalaba kama ishara ya kumshukuru Mola kwa kunivusha salama. Ilikuwa sasa ni zamu ya Hiho kuruka mto huo. Nilipogeuka kumtazama Hiho, jamaa alikuwa anajipiga kifua akisema, we subiri uone. Hiho alianza kuvuta pumzi kwa nguvu na kutoa sauti nzito kama za simba, kama ilivyokuwa kawaida yake. Ukumbuke kuwa huyu Hiho alikuwa bingwa wa kuruka shuleni. Aliwahi kushiriki hadi michezo ya kiwango cha kitaifa. Kwa hivyo alirudi nyuma hatua chache na akakimbia kwa nguvu na kwa staili ya kuruka iliyopangwa na ikapangika. Lakini kwa bahati mbaya, plof, akatumbukia moja kwa moja kwenye maji. Uoga ulinivaa, nywele zikanisimama na kijasho chembamba kikanitoka. Moyo ukapiga kwa kasi na macho yangu yakamfuata kwa uangalifu. Nilifikiria ningewaambia nini wazazi wake? Mimi ndiye niliyekuwa naye wa mwisho. Nikaona maji yakimpeleka Hiho kwa ghadhabu na hasira kama mwanaserere kwenye mkondo wa mto wenye nguvu, na zikampeleka kwa njia ya ajabu. Lakini kwa bahati nzuri Hiho alikuwa mjanja kuliko nilivyodhani. Katika kukurukakara zake za kupambana na maji, aliweza kushikilia kipande kidogo cha daraja kilichokuwa kimebebwa na maji. Akajibanza pale na akakaza mwili wake kama aliyedhibiti mlango wa ghorofa la juu. Alijizoazoa na kutoka kwenye maji taratibu na mwishowe akajinasua. Alitoka mtoni akiwa amelowa chepechepe. Lakini hakuwa na majeraha. Licha ya sura ya ujasiri aliyokuwa nayo awali, jasho lilikuwa linamtoka na alikuwa anapumua kwa kasi. Nilipomwangalia niliweza kuona kwenye macho yake kuwa amejifunza somo la maisha. Baada ya tukio hilo, tuliendelea na safari ya kurudi nyumbani kimya kimya. Hakuna aliyeweza kusema neno. Hatua zetu pekee ndizo zilizosikika kwenye njia ile ya kijiji. Hatimaye tulifika nyumbani na tangu siku hiyo Hiho alibadilika. Hakuwahi tena kuleta zile sarakasi zake. Tabia zake za kutisha zilipungua kwa kiasi kikubwa, na mimi nilianza kuona kwamba hata simba wakali wanapitia changamoto katika maisha. Sote tulisoma kwa bidii hadi tukafanya mtihani wa kitaifa, lakini lile tukio la mto Kiberenge halikuwahi kufutika akilini mwangu. Kila wakati nilipokuwa napita kwenye daraja hilo, nilikumbuka jinsi Hiho alivyoponea chupuchupu Na kicheko kilinijia, lakini mara nyingi nilikibana tulipokuwa na Hiho. Lakini pia nilijifunza kuwa ujasiri wa kweli si kuonyesha nguvu, bali ni kuishi kwa heshima kwa wengine. Tangu siku hiyo, Hiho alikuwa rafiki yangu wa karibu na pamoja tulishinda mitihani ya shule ya Hillside Noble Academy kwa utulivu. Lakini kila nilipomkumbusha kuhusu tukio lile, alitikisa kichwa na kunitania. "Huyo Hiho sio mimi, huyo ni simba aliyeshindwa na maji." Asante sana kwa kutazama. Usisahau kulike na kusubscribe kwenye hii channel kwa visa vya kusisimua kama hivi. Mimi ni msimulizi wako Locho Bagna. Hadithi hii imetungwa na Augustine Otieno Mrunga, mwalimu wa Kiswahili katika shule ya upili ya wasichana ya St. Teresa's Bikeke katika mji wa Kitale, Kenya. Asante sana kwa kutazama. Tukutane tena katika simulizi ijayo.